Thank you, thank you, thank you. Thank you. Governor Ba. Eh? Hey, ndio hapo. Ndio hapo. Asanteni, tumesikia mashauri mbalimbali, maoni tofauti tofauti, lakini lililodhihirika wazi ni kwamba nyinyi watu wa Kilifi mko tayari kuungana na Wakenya wenzenu kumfanya Bwana Ruto awe one term. Na vile vile mumeungana kwa kauli moja kwamba mnataka mama huyu shupavu Mekatilili wa Menza awamu ya pili awe gavana wenu kwa tikiti ya chama cha Wiper. Na vile vile mkasema kwamba mtaweka kila juhudi kuhakikisheni kwamba mtajiandikisha wale ambao bado hawajajiandikisha kama wapiga kura. Unajua kutakuwa na mass registration tena mwezi wa Novemba. Kwa hivyo vijana wote ambao wamehitimu miaka 18 na bado hawana kitambulisho na vile vile hawana kura, hiyo that will be the final registration, mass registration. Nataka na mimi niwahakikishieni, nimesikia kwamba mmekabidhi mheshimiwa gavana, sio mtarajiwa, huyu ni gavana. Huyu ni gavana wa Kilifi. Mimi ninakubali kwamba nyinyi mmemkabidhi mimi pamoja na wenzangu wa chama cha Wiper Patriotic Front awe mmoja wetu, sio tu gavana wenu hapa, lakini atusaidie Kenya nzima. Mmekubali hiyo yote hayo? I will put the question, as many as of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. I hear no nay. The ayes have it. Lakini niongeze, mimi mkikumbuka wale ambao mnafuatilia historia ya mambo yetu ya Kenya hii, mtakumbuka mimi na yule ambaye sasa hivi ni majority leader kwa National Assembly, Bwana Kimani Ichung'wah. Mimi na yeye, mimi nikimwakilisha ndugu yangu Raila wakati wa mambo ya 2023, baada ya kuibiwa tena, kukawa kumbukeni kulikuwa maandamano hata Malindi juu ya gharama ya maisha. Wangapi wanakumbuka? Sasa Ruto na Raila wakaniteua, akateua Ruto akamteua Kimani Ichung'wah, Raila akaniteua mimi, tufanye mazungumzo national dialogue. Matukio yake ambayo nataka niwatangazieni hapa, zile hela ambazo mnapata kama Kilifi ni asilimia 15 out of 47 counties, na Bwana Ruto anabaki na asilimia 85. Tulipitisha kwa kauli moja kwanza, hata kabla ya uchaguzi ujao, kama wao Ruto na Raila walikubali hiyo report tuliwapatia, tulipendekeza kwamba zile hela ambazo zina mgao wa kaunti zote iongezeke, mgao huo ongezeke kutoka asilimia 15 hadi 20. Mimi nataka niwahakikishieni hapa, mimi nikiwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya nitahakikisha hizo pesa zinapanda hadi 35%. Sio mambo ya mchezo mchezo hapa. Because MCAs wameongea hapa vile vitu vingine havijakamilika, vingine vinaibiwa. I want to tell you, huyu atakuwa gavana mwenye uzito kwa sababu mgao wenu kama Kilifi utaenda juu sana. Sijui kama mnaelewa. Aha. Sasa hebu sikilizeni. Ukifanya orodha ya makaunti, majimbo 47, orodha ya Kilifi County katika GDP, Mheshimiwa Gavana, naomba unisikilize. Out number 1 is Nairobi, which controls of course 60% of the GDP, kifuatiliwa na Kiambu, Kiambu inafuatiliwa na Nakuru, Nakuru inafuatiliwa, nikumbushe ile dada yangu yule. Number 9, Mombasa number 3, number 4. Number 9 ni Kilifi.
Lakini katika utendaji outcomes zenu nyinyi mnaorodheshwa namba 26. Ni aibu si aibu? Kutoka namba 9 mpaka namba 26. Kwa hivyo mjue kwamba huyu gavana najua hata aende asiende huyu. Aende asiende. Kwa sababu ikiwa wewe uliamini msimamo wa Raila kama ilivyosemekana hapa, hakuna mtu alielewa Raila kushinda mimi. Ruto mwenyewe anajua hiyo. Na Raila alale, ndio wakati alituacha mimi as a way of mourning nitafuta ng'ombe nikapelekea Mama Aida. Nadhani bado anachinja wengine hapa na pale kuwasaidia wageni wake. Tukienda ile Luo Nyanza, dada yangu Aisha and my brother Moha, mustaajabu. Kwa sababu Governor Orengo aelewa kama mimi maelekezo na mafikra ya ndugu Raila Odinga. We were for want to unite this country, wote watasema one term. Hata hiyo Nandi yenyewe, watu wa Baringo wanalia, watu wa Bomet wanalia. Kenya imeungana kusema Bwana Ruto awe one term. Na mimi naishi hivi, wenzangu hawa Riggy G, Matiang'i, Eugene Wamalwa, dada yangu Martha Karua, Sifuna, James Orengo, hiyo timu, Babu Owino kijana mdogo atakuwa gavana kule Nairobi. Hiyo team tukikubaliana, nataka niwahakikishieni, na kuna JB Muturi vile vile kiongozi wa Democratic Party. Tukiungana, anataka mjue bado tunaungana na tumekubaliana. Tunajua mmoja wetu akidhubutu kurudi nyuma atakuwa kama yule bibi yake Lot kwa Biblia, atageuka kuwa mawe, kwa sababu huwezi kusaliti mafikira, makusudio na imani wanao wananchi wa Kenya kwamba wameumia ya kutosha. Kwa hivyo mimi nakubali, mimi tamtunza vilivyo. I can tell you, mimi pia ni senior counsel. Tumetoka juzi, jana ilikuwa upande wa Diani na kongamano kubwa la mawakili wote Kenya, wote tuliangazia mambo ya akili bandia, artificial intelligence. Yaani siku hizi mtu anaamka anachora Kalonzo vizuri, anasema alienda harusi ya mtoto wake Raila, I mean mtoto wake Ruto. Na mimi sikuwa kweli, na watu wanaamini. Wasema taa Kenya zimezimwa, zimezimika, ni Kalonzo na Ruto wanakutana. Msikia uvumi aina hiyo, msikubali. Ukitaka kukubali, waambie Kalonzo arudi pale pale kwa nyumba ya dada yetu Aisha, ataje ye mwenyewe. Lakini as it is, artificial intelligence iko na mambo mengine, na ingine ni mazuri, mengine mazuri, inasaidia sana kuboresha mambo mengi. Lakini uvumi huu, hii mitandao iko na uvumi ajabu. Ukiona mimi nawekwa pamoja na Ruto, usikubali, kataa mara moja. Wangapi wanisaidia kukataa hiyo maneno? Wangapi? Kwa hivyo ni hayo ndio tuliangazia, and yet it is important to highlight some of this. So I want to thank you once again, my sister. Karibu sana. Ni mtu mwenye umfu, sema umfu. How do you spell umfu wewe Idris na kelele yako? Hebu spell umfu. Anajua, tumpigie makofi. Kuona kijana yetu Kalama hapa, I'm so happy. Alikuja pale Kilifi juu ya gamia, alikuwa juu ya gamia, kashtua maneno. Wakati umefika, kama vile wanaimba mwimbaji, wakati umefika. Wakati umefika. Kwa hivyo tuimbiwe wimbo wakati umefika, tuseme asante. Thank you.
Kalonzo Musyoka alitembea alibeba matumaini ya watu wake moyoni, aliahidi kulinda haki bila kuogopa, hata upepo.
Asante sana, nimkaribishe Pastor Hari aweze kutufungia kwa maombi, alafu sote tutasalia mahali kwenye tumebaki, nitawapatia matangazo baadaye. Karibu Pastor Hari.
Basi naomba unaweza ukavua kofia yako, isipokuwa wale ndugu zetu Waislamu, ili tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa ajili ya mkutano wa leo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umefanikisha mkutano huu. Asante kwa wageni wetu, Mheshimiwa Rais ambaye anaingia awamu hii ya sita, His Excellency Kalonzo Musyoka, pamoja na mama yetu ambaye anaenda kuingia gavana katika kaunti ya Kilifi. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya chama cha Wiper. Tunaomba baraka, tunaomba kibali wanapoenda katika azma hii ya kuchukua uongozi, viongozi wote walio hapa na wale wanaazimia kuingia kwa uongozi. Bwana Yesu, tumewaombea kibali, tumeombea neema, ukawalinde katika kipindi chote, pasiwe na chochote ambacho kitakachofanikiwa kinyume cha maisha yao wanapozunguka katika taifa la Kenya, wanapozunguka katika kaunti ya Kilifi. Bwana Yesu, nimeomba ulinzi wako ukaweze kuwa juu ya maisha yao. Asante kwa kila mkazi wa Kilifi na Kenya. Bwana Yesu, ukatubariki sote na ukatutende mema, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen.
Asanteni sana. Kufikia hapo hatuna la ziada, tutaacha viongozi tu wakitoka, alafu sisi wengine tutasalia hapo, alafu nitawaeleza kitu gani itafuata baadaye. Mungu awabariki, asanteni.